Hawezi kumbariki mtu asiye na sifa. Ndio kanuni ya Biblia. Kuna sifa ambazo mbingu inaziangalia mpaka wewe upondeke, urekebishike, mbingu ikuthibitishe, ndio inaweza ikakupa fedha, ikakupa heshima, ikakupa vitu vikubwa hapa duniani. Sawa sawa, eh? Kwa wale ni wezi. Narudia tena, wale ni wezi. Wanahubiri injili ambayo haiko kwenye maandiko, haijaandikwa mahali. Na kitu pekee ambacho sasa hapa tuangalie maandiko kadhaa ya kutusaidia. Sawa sawa, eh? Sababu tumeanzia mbali kwenye somo letu na tunaenda mbali pia. Mathayo 24:11, 24:24. Halafu Petro pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Tusome kwa pamoja. Biblia inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Twende 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Waraka wa pili wa Petro 2:1. Biblia inasema, lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi na kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Andiko la kwanza limeongelea manabii wa uongo. Andiko la pili limeongelea manabii wa uongo. Andiko la tatu limeongelea manabii wa uongo na walimu wa uongo. Sawa sawa, eh? Andiko la nne, Ufunuo 20:10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama, alimo yule mnyama ambaye huyu mnyama Biblia inasema atakuwa na kuabudiwa, ataabudiwa huyu mnyama. Sawa sawa. Ukisoma kwenye Ufunuo 14:13 ataabudiwa na nabii wa uongo. Sawa sawa, eh? Nitarudia tena. Yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana usiku hata milele na milele. Ufunuo 16:13. Twende taratibu ili baadaye tukianza kuongelea hili jambo itusaidie wote tujue kipi ni kipi. Ufunuo 16:13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama ambaye nimwambia ataabudiwa, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Andiko la mwisho, Ufunuo 19:20. Haya ni machache, sio la mwisho kabisa. 19:20 Ufunuo. Ili tukianza kuongea mimi nimetoa ushahidi wa kutosha. Ukinihukumu basi damu yako na idaiwe juu yako mwenyewe. Yule mnyama, na kila mahali kuna elezewa nabii wa uongo kwenye Ufunuo, anatangulia mnyama. Na nimekwambia kasome habari za Ufunuo 13. Kuna mnyama anayeabudiwa au kuna maandalizi ya wanadamu kuabudu au kumwabudu mpinga Kristo. Sawa sawa, eh? Na hayo maandalizi ya wanadamu kumwabudu mpinga Kristo yanaletwa na yanaandaliwa na mitume na manabii wa leo. Kuna mafundisho wanaoanza kuyafundisha. Tutaelewana tu. Tusome kwanza ile andiko. Na yule mnyama Atakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo wa kiberiti. Sasa njooneni tuongee vizuri. Wanaofuatilia majira na nyakati watajua kwamba tuko nyakati za mwisho, lakini za mwisho kabisa. Kwenye hizi nyakati za mwisho za mwisho kabisa, miongoni mwa matukio yatakayokuwepo ni pamoja na kutawala kwa huyu mnyama na kutawala kwa mpinga Kristo. Na wakati anatawala huyu mnyama na anatawala mpinga Kristo, hakutakuwa na kununua wala kuuza bila kupigwa chapa mkononi au usoni ya mpinga Kristo yenye mahesabu ya kibinadamu jumla yake 666. Sasa manabii wa uongo kwa nini wanatajwa hapa? Watakuja na mafundisho ambayo yatamsaidia mnyama kutawala. Take note. Wataandaa kwa maarifa fahamu za watu walioko makanisani, kwa sababu ndio ambao wanaweza kuwa na upinzani mkubwa hata mpinga Kristo asitawale. Walioko makanisani, acha wapagani, walioko wapi? Makanisani, wanaweza wakawa na upinzani mkubwa juu ya yule mnyama kutawala, na hasa kupigwa chapa, kuuza na kununua wakiwa wanachapa, watakuwa na upinzani mkubwa. Kwa hiyo mbinu ambayo shetani anaitumia, atawapelekea na manabii kama alivyotabiri Yesu. Hao manabii watakuwa na message hizi. Hii ndio siri ninayokupa. Message zao zitakuwa ni za watu kufanikiwa tu tu. Kwa nini? Ili watu fahamu zao zitoke kwenye mambo ya ufalme wa Mungu, zitoke kwenye hali ya kufa kupona, lakini wawe na Mungu, zitoke huko, zitoke kwenye kujikita juu ya uzuri wa nchi mpya, mbingu mpya. Fahamu zao zibadilishwe, ndani yao ipandwe nia moja tu, mambo ya dunia, mafanikio ya dunia, kuishi vizuri duniani. Hamjanielewa vizuri kinachofanyika? Ndio maana sasa hivi fuatilia miracle money, miujiza ya pesa. Kila ujumbe ni kuvunja laana ya umaskini tu. Kila ujumbe na shuhuda zao, nimejenga nyumba, nilivyokanyaga mafuta, nilivyofika hapa, ni mchungaji kaniombea Lugema, nimeenda nimekuwa hivi, alivyonipaka mafuta, nimeenda nimekuwa na duka, mimi nilikuwa nauza 200,000, sasa nauza 2,000,000. Ndio shuhuda zao. Kwa nini wanaanza kuozesha fahamu za watu zitoke kwenye yale maneno Yesu aliyoyasema, Petro aliyoyasema, Paulo aliyoyasema, ambao Paulo mfano anawaambia Warumi, ufalme wa Mungu hauko katika kula na kunywa, hauko katika masuala ya mimi kuwa na gari, hauko. Ufalme wa Mungu hauko katika mimi kujenga nyumba, hauko. Ufalme wa Mungu upo katika amani ndani ya Kristo Yesu, yaani kuwa na mahusiano thabiti. Labda tutafute hilo andiko, ufalme wa Mungu haupo katika kula na kunywa. Sawa sawa, eh? Warumi sura ya 14, 14, 17. Angalia hili andiko, tusome pamoja. Sema labda ni mimi nasoma tu, nabadilisha maneno automatically, lakini na wewe usome. Biblia inasemaje? Maana ufalme wa Mungu si kula wala Kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hawa manabii, hawa mitume sasa hivi na movement zao na miujiza, sifa yao kubwa, Biblia inasema watatembea na roho ya kufanya ishara na miujiza, na watadanganya wengi, yamkini hata wateule. Sawa sawa, eh? Sasa sikiliza, na kwenye ujumbe wao ndio watakapooa watu zaidi, kwenye mafundisho yao yatawatoa watu kwenye kanuni za ufalme wa Mungu. Kanuni za ufalme wa Mungu sio kuwa na nyumba, hayo ni ziada. Gari ni ziada, watoto ni ziada, sio vitu vya kuvipazia sauti na kuviwekea TV. Vitu vya kuvipazia sauti na kuviwekea TV ni haki. Watu wawe watakatifu, watu waache dhambi, watu wamlingane Mungu, watu watailiwe mioyo yao, watailiwe nia za mioyo yao, wageuke, waipe dunia mgongo. Na Biblia imesema aipendaye dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Ni watu wa kuwatangazia, na wewe utapokea hela, watu wanashangilia, yeah! Pesa, pesa, pesa kila mahali. Wanaiandaa dunia iingie kwenye mfumo wa mpinga Kristo. Hii ndiyo siri ya manabii na mitume wa leo. Wanaiandaa dunia iingie katika mifumo ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kinachofanyika leo. Huyu mnyama, kwa sababu baada ya nabii, ngoja niwaambie namna vimejipanga. Anayeanza kufanya kazi atakuwa ni nabii. Nabii atamtengenezea mazingira mnyama, atahubiri injili, atahubiri injili, atapeleka uongo wa injili hiyo nyingine. Wakati huyu mnyama akijiandaa, na huyu mnyama, Biblia ukisoma vizuri Ufunuo 13 utaona ni tawala za dunia, falme. Kuna mataifa yanajiandaa kuinuka ambayo yanataka ilete dunia ya demokrasia, dunia ya amani, dunia ya bila stresi, dunia ya fulu haki. Yani usiguse haki ya mwanadamu, usiguse haki ya mwanadamu, usiguse matakwa yake. Wanaleta mifumo ambayo watu watakuwa na amani. Kwa hiyo hawa manabii na wenyewe injili yao itawatengeneza watu kisaikolojia, watu ambao hawaamini kujaribiwa, hawaamini kujaribiwa. Kwa sababu sasa hivi watu wakikaa kanisani, akapita kwenye jaribu lake, labda Mungu anataka aache kiburi, kampiga kiuchumi, anataka aache nini? Kiburi. Kwa sababu akiwa na pesa atakuwa na kiburi. Mungu kafunga uchumi. Atakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kemea pepo, kemea pepo, wakati pepo ni kiburi. Sababu nimewaambia Mungu hambariki mtu asiye na sifa za kubarikiwa. Anatoka hapo. Ndio maana nimewambia pia sababu nyingine, wale walioshindwa jangwani ndio wanakimbilia kwa mitume, kwa manabii, wanaiacha kweli. Anakaa siku mbili, mnamuona yupo kanisani, kashakimbia kwa mitume. Na akifika kule, shetani anawajua walio wake, anawapa fedha, kwa sababu anayesimamia, nyie hamjui hii kanuni, wanaosimamia zile madhabahu wako kwenye mifumo ya Freemasonic na uabudu mashetani, na kigezo kikubwa ni kimoja ambacho Yesu aliambiwa pale nyikani wakati anafunga na kuomba. Wakati Yesu katokewa na shetani, shetani alimwambiaje? Niabudu nikupe nusu ya miliki na utajiri uliouona, niabudu nikupe. Kwa hiyo wale wanaoabudu, sikiliza nikwambie, ndio maana ukienda kule usizanie hela upati, unapata. I tell you true.
Ya muelewi. Unapata. I tell you true, unapata. Lakini huwa wanakuangalia. Kuna namna wanakuangalia na wanaruhusu ule upako wa fedha ukufunike. Kuna namna wanakuangalia. Wao wanaabudu mashetani, wao wako ni makuhani wa ufalme. Wanahusika kule kama mimi ninavyohusika kwa Mungu Baba. Kwa hiyo na wao wana macho ya kiroho na kuna namna wanafanya kazi zao kiroho. Watakuangalia, watajua huyu kaja kwa mkao huu. Yaani huwezi ukamchagua shetani alafu ukatokezea kwa Yesu. Huwezi ukamchagua nabii wa uongo alafu ukaenda mbinguni. Haipo. Ukimchagua nabii wa uongo umechagua kwenda kuzimu. Kwa hiyo ukishafika pale ukapiga magoti, nabii nimehangaika sana, nikopita mimi nimeisha, yaani sielewi, sijui ni laana. Nabii anakuambia uondolewe laana zako, sasa ukabarikiwe. Unaondoka pale unaanza kupata fedha kabisa. Unaondoka pale unaanza kupata fedha, unakuja unashuhudia, na hata mtaani watu wataanza kukufuata wengi, watamwacha Yesu ambaye hawezi akambariki mtu ambaye hajajengwa katika imani. Ndio Yesu naye mjua, na injili hii hawataki waisikie. Lakini mimi nitasema hata kama ni kwa kukata kichwa, nitasema, na hawataweza kunikata kichwa kabla tarehe yangu haijafika, kwa sababu ni miongoni mwa watu watakaopiga kelele nyakati za mwisho. Wa kupotea apotee, lakini ameambiwa nini? Ukweli. Wa kuangamia aangamie, lakini damu yake sidaiwe mwenyewe. Movement sasa hivi za hawa ni kuvunja laana tu, laana ya umaskini, vunja laana, laana ya nini? Hivyo sawa sawa, eh? Akili za wanadamu zinaozeshwa taratibu. Hawataki tena yale maandiko ya kutubu dhambi, hawataki tena yale maandiko ya kudumu kwenye utakatifu. Ukienda kwenye ufalme wa Mungu, kipimo cha wewe ni mwana wa Mungu sio hela. Unaweza ukawa mgonjwa lakini ni rafiki wa Mungu. Hii ni siri nayo hapa. Unaweza ukawa maskini lakini ni rafiki wa Mungu. Kipimo cha ufalme wa Mungu ni haki basi na amani. Uwe mtakatifu ambaye Mungu akikuangalia huna makosa. Hicho ndo kipimo cha mambo ya Mungu. Sasa mimi najiuliza wametumwa na nani? Mnasikia wanataja Yesu, alafu nyewe mnadhania wako na Yesu. Wana maarifa, wanamjua Yesu anayemtaja, wanamjua. Sasa wewe siwezi nikakwambia, lakini wanamjua Yesu anayemtaja, wanamjua. Wanamjua. Na wengine nimeona mitandaoni wanajiita wao ni Yesu kabisa, kafuatilie. Wanajiita wao ni Yesu kabisa. Anamwambia mtu ukienda mahali fulani ambako sasa milango nimeifungua uende, ukienda kule usinisahau mimi Yesu niliyekuponya. Usimsahau Yesu mimi niliyekuponya. Kabisa. Iko open kabisa, iko wazi. Sasa sikiliza, vita iliyoko pia kwa waaminio nyakati za mwisho. Vita iliyoko kwa waaminio nyakati za mwisho itakuwa ni kubwa. Kuna makanisa ya Kipentekoste wamekuwa na ubiri kitu ambacho mimi kwenye Biblia sikioni na shindwa kukielewa wamekipataga wapi. Sababu mimi mwenyewe nimelelewa kwenye makanisa hayo, wamekuwa wakinihubiri hivyo. Sometime nilielewa, lakini nilivyokuwa kiroho nikagundua hiki kitu anachoongea sikioni mimi kwenye Biblia. Sikioni. Kwa hata wewe mimi kitu ninachokiongea si lazima ukiamini. Amini kama kweli kimeandikwa hivyo kwenye Biblia. Sawa sawa eh? Maana wao kwanza hao manabii mfano wanachotumia, don't touch the anointed, the anointed one. Usimguse mpako mafuta wa Bwana. Mungu atakumaliza wewe. Ule ni wizi na kutisha watu. Sema tu kwa sheria za kiroho, kutokana na level yako ya kiroho usishindane nao, watakuua, watakumaliza. Kwa sababu ukiwagusa umechokonoa vita. Waone makuhani wa falme zile. Ukiwagusa vibaya kiukweli wanakuua. Wewe ni ushauri na hekima, usiwaguse. Ila kama haiko kibiblia mtu asikutishe. Asikutishe. Haiko kibiblia. Acha kutembea mtaani fulani ni mwongo, achana nayo hiyo. Lakini sisi wachungaji hatuna lazima tuseme. Lazima tuseme. Kwa nini?
Tuna kazi ya kulinda kondoo na mbwa mwitu, ili akienda kuliwa awe ameliwa mwenyewe huku alijua, lakini alishaambiwa Bwana kuna mbwa mwitu, wale ni mbwa mwitu. Tuna kazi hiyo, tuna kazi ya kulinda kundi, kuliongoza liende mbinguni. Sijui mnanielewa? Tuna jukumu hilo la kulinda amani kae, wokovu kae, takatifu kae, usalama uweko ndani ya kundi la nani? La mwana kondoo. Kwa hiyo Wapentekoste walikuwa wanasema hicho kitu ambacho sasa leo nikiongelea. Wamekuwa wanasema nyakati za mwisho kanisa litanyakuliwa kwanza, alafu mpinga Kristo ndiye atafanyaje? Atatawala. Wamekuwa wakisema hicho kitu sana sana. Andiko wanaotumia ni lile la Wathesalonike ya kwamba kiko kizuiacho, ndio andiko pekee wanaotumia, wakati kwa hekima ya kawaida tu kile kitu ni fumbo, ile lugha ni fumbo. Kizuiacho ni nini? Ni kanisa. Imeandikwa ni kanisa? Hapana, ni neema ya Mungu, kwa sababu inawezekana neema ya Mungu iko duniani bado ndio inayozuia, sio kanisa. Neema. Kuna tofauti ya neema na kuna tofauti ya kanisa. Kinachozuia ni neema, hatujui. Ni kanisa kweli, hatujui. Ni wakati ambao Mungu hajakusudia, na yenyewe inaweza kuwa ni kitu kinachozuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaposema kiko kizuiacho, wanapeleka focus kwenye kanisa. Hapana, si sawa kimaandiko. Lugha yenyewe inajielezea hicho kitu ni kipi, ni fumbo, anajua Mungu mwenyewe. Lakini yanayotuhusu sisi yako wapi? Kwenye Mathayo 24. Yesu alisema watawaua. Yale ndio yanayotuhusu. Watawaua kwa sababu ya jina langu. Ni nyakati zipi hizo? Za mwisho. Kwa hiyo hapo tunapata pointi ya kwanza, kanisa litapitia mateso, kwa sababu watatuua tulishikia jina la Bwana, watatuua wenye misimamo, na hata katika kufa tutakufa tumeng'ang'ania nini? Yesu. Hivi mnaelewa? Tutakufa tumeng'ang'ania Yesu. Sasa sikiliza nikupe siri. Wakati tunakufa tumeng'ang'ania Yesu, wakati akili zako zimeshakaa kwenye fedha, utamng'ang'aniaje Yesu? Sio rahisi. Ndio maana sasa hivi watu warudi kwenye wokovu. Hata ukifunga siku tatu unaomba ili umjue Mungu, unaomba ili ukamilishe katika Bwana, unaomba ili upendo katika Bwana ukue. Wanafunga ili wapate fedha, wanafunga ili wapate kazi, wanafunga ili wapate vyeo. Sio maandiko. Kitu cha pili kinachotetea pointi yangu, nenda kasome kitabu cha Danieli, kagua kwenye zile sura zilizoongelea habari ya kuondoshwa kwa sadaka ya kuteketezwa ya milele. Biblia inasema itakuwa katika siku za mwisho sadaka ya kuteketezwa ya milele itaondolewa. Wapi? Duniani. Yesu Kristo atapingwa kila mahali. Yaani ukijulikana una Yesu wanakata kichwa. Haitakiwi Yesu asikike. Sijui mnaelewa? Ndivyo itakavyokuwa nyakati za mwisho, na ndivyo kanisa litakavyopigana vita na wachache. Unafikiri Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio ataokoka? Unafikiri ni rahisi? Unafikiri ni rahisi? Ilikuwa inaongelea hizi nyakati. Hizi nyakati. Sasa hivi hawa mitume na manabii na walimu na wachungaji ambao mafundisho yao ni money money, money money. Haijalishi uko wapi, uwe mchungaji ni wa kanisa gani, haijalishi. Lakini kama ubiri yake ni money money money. Asubuhi pesa, jioni pesa, shuhuda zake nina gari, nina nyumba, angalia sasa hivi naishi kistarehe, Bwana kanibariki. Ni wa kuzimu huyo. Haina siasa, ni wa kuzimu. Anajua au hajui, ni wa kuzimu huyo. Tuwajengee watu kiu ya kwenda mbinguni.
Amina.
Tuwajengee watu kiu ya kuwa watakatifu.
Amina.
Tuwajengee kiu watu ya kuwa waaminifu, wenye haki, sio kiu ya kuwa na fedha. Ni vitu vya ziada wazee, watu wa Mungu, ni vitu vya kupita.
Amen.
Kesho unakufa, kile ulichofanya kwa Mungu tu ndio utakachobaki nacho.
Amina.
Haya mengine ni uongo na kudanganywa. Kwa hiyo silaha kubwa ya shetani siku za mwisho itakuwa ni uongo. Ndio tulikotokea, sawa sawa, kwenye somo letu. Na kitu kingine ambacho Mungu alikuwa ananifundisha jana na amekuwa anakisisitiza ndani yangu, Ni hiki kwamba nyakati tulizo nazo na nyakati za mwisho tunazoendelea kuwa nazo, shetani atapigana na kanisa kutokea ndani ya kanisa, sio nje.